Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Briana, mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wa kwake Harmonize. Baada ya Harmonize kuachana na Kajala, akawa ameenda kwenye tour yake kwa Marekani, akaja na mwanamke ambaye anaitwa Briana. Ndio ikawa ni story kubwa mtandaoni, akawa na trend sana, mara wako kule wako kule. Lakini mwisho wa siku tena haikuchukua round, haikuchukua miezi kadhaa, wakawa wameachana. Na yote hii alikuja Harmonize akaandika ujumbe kwamba ana force tu kuwa na Briana, lakini moyo wake akili yake yote ipo kwa Kajala, na ndo akaanza kuandika zile hashtag za take me back, take me back, vitu kama vile anaomba msamaha, anaimba nyimbo nisamee, vitu kama vile. Mwisho wa siku akapata chansi ya kurudiana na Kajala, lakini kipindi hicho yuko na Briana aliimba na nyimbo kwamba niko na Briana, nita habari za Kajala napunguza utamu, lakini mwisho wa siku kumbe alikuwa anajimbisha tu, moyo wake Harmonize ulikuwa unateseka sana. Sasa Briana wakasema kwamba alikuwa amechukuliwa, wengine wakasema kwamba alikuwa amekodiwa na Harmonize kumuumiza Kajala, lakini Kajala akabaki strong, akaendelea tu kuonekana yuko imara, wala hayumbishwi na kitu chochote. Umeona? Sasa this time Briana naye amekuja na kitu kipya kabisa hapa, inaonekana amepata naye mshikaji mwingine tena. Mshikaji ukiangalia kuna video moja hapa ambayo tutakuwekea, ni mshikaji mmoja hivi ambaye inaonekana ni ninga fulani hivi jeusi hivi, na watu wanasema kwamba wazungu wanapenda watu weusi sana. Wazungu wanapenda watu weusi sana kwa sababu hata Harmonize ni jamaa mmoja niga, lakini pia sasa hivi Briana akapata mshikaji ambaye mwingine pia ni niga. Kwa hiyo kila mtu ame move on. Harmonize ana mahusiano, lakini vile vile Briana ana mahusiano yake mengine tena na mwanaume mwingine tena, hatujui ni wa wapi, lakini jamaa anaonekana anamshikashika. Ni video kifupi sana nitakuwekea, anamshikashika shingoni nini, afu mkono wa shikaji fulani hivi mwamba mmoja hivi, labda atakuwa ni Burundi huko au ma Black America huko, huwezi jua ni nani, lakini Briana yuko na mpenzi mwingine. Na Briana kitu ambacho naweza kusema alipata kwa Harmonize ni kupata followers wengi sana, wale wa Mbeya. Alipata followers wengi kwa sababu alikuwa na followers wachache sana kipindi anaanza mahusiano na Harmonize, lakini leo hii ana followers zaidi ya 300,000, umeona. Kwa hiyo unaona kabisa alipata followers. Ya mtu angalia kwanza ka video kafupi hapo, afu tuone watu wanasema nini kwenye comments. Kama toka kuangalia Briana naye huyu akasema kwamba Briana naye kasha move on, ila anapenda vishoka huyu. Haya bana, hongera sana kwako Briana kwa ku move on. Briana ka move on ila anapenda vishoka. Vishoka kiaje? Huyu anasema kwamba da, kweli bana, wanawake weupe wanapenda sana maniga. Si ni kwa nini? Huenda ndo wanawapa raha zaidi. Unajua wanawake kila mtu ana chaguo lake, lakini sio wote. Sio wote. Wengine wanapendana wenyewe kwa wenyewe, weupe kwa weupe, weusi kwa weusi, weupe kwa mweusi, hivyo. Umeona? Lakini naye pia ameonyesha kama ni move on. Unajua ndo uzuri wa mahusiano. Mkishaachana ili uonekane kwamba wewe ume move on, inabidi uwe na mahusiano mengine. Ndio maana watu wanasemaga Tanasha Donna Oketch inaonekana bado haja move kwa sababu haonekani na mahusiano. Alikuwa na skendo ya kwamba anatoka na Omah Lay, lakini Omah Lay kaishia njiani, haikuonekana tena imeishia wapi. Ilikuwa tu Omah Lay na naye Omah Lay, lakini hatuoni imeishia wapi. Issue ipo kimya tena. Kwa hiyo Tanasha wanaamini kama haja move on. Diamond asivi tu anasemekana yupo na Zuchu. Hivyo yani ni uzuri mnapoachana na mtu ndio kila mtu aende na maisha yake. Uwe na mahusiano yako mengine hivyo kama kawaida. Sema tu ni kwamba huenda hata Tanasha na yupo naye, lakini ni ile kufanya ustili, hataki kila mtu ajue mimi na mahusiano. Unajua sometimes sio nzuri. Pia anawezekana anaogopa kuchekwa. Unawezekana mahusiano mtoka kwa Diamond ambaye ni mtu mkubwa, alafu ukaja kukutana na mshikaji ambaye ni wa kawaida kama mimi, wataanza kusema kwamba Tanasha ameishiwa, ametoka kwa Mondi, leo hii kaenda kwa mtu mwingine wa kawaida kabisa hata hajulikani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni labda ameishiwa. Kwa hiyo inamuia ngumu kuingia kwenye mahusiano na kumweka public mpenzi wake kama hajulikani zaidi. Umeona? Kwa sababu kwamba sasa huyu si ni mkaa jamani. Ila jamani wanawake hawa. Yaani unaamua kuchukua mtu ambaye sasa kwani shida ni nini? Kwa hiyo weusi sio kitu. Kwamba weusi, mtu akiwa mweusi manake ni dhambi. Basi kwamba vishoka kisenge, anasema kwamba sasa huyu jamani, si tushamsahau kabisa, tushagamfuta kitambo sana toka ameachana kaketu, hatutaki habari zake tena. Sawa, lakini mshamjua, yani mkishajuana mmejuana tu, mkishafahamiana mmefahamiana tu, labda mmoja awe kichaa.
Au apotee duniani mtamsahau, lakini kama ndo bado mpo hai, basi mtaendelea kuzungumziana kwa sababu mmeshafahamiana siku zote na hakuna kitakacho kubadilika. Unamjua Briana alikuwa ni mpenzi wa HARMONIZE, inajulikana hiyo, kwa hakuna wa kubadilisha ukweli, ukweli utabaki hivyo. Wanasema kwamba kwa nyumba kali bei Kitonga follow mimi. Wanasema kwamba mkono tu jamani, anaonekana ana sura ya kobe mzee. Yaani huyu mwamba anaonekana ana sura ya kobe mzee. Yaani mkono tu ulivyo, kama vile likilozee fulani hivi. Unacheka hata Hamisa walianza kumkosoa kwa sababu tu ya kuwa na Rick Ross. Wasema, oh Hamisa, wewe ni mwanamke si mzuri, utakuwaje na Rick Ross alivyo hivyo, si ni aje ni aje. Kinachoangaliwa pia ni pesa ndugu yangu. Wewe ongea njoo na uzuri wako, si HB unini, kinachoangaliwa ni pesa. Pesa ndio kila kitu mzee baba. Ukiwa una pesa utachukua mwanamke yote ambaye unamtaka wewe, lakini kama pesa hauna, una rangi yako, si mimi ni mzuri, mimi ni HB, HB gani? HB where? HB which? HB gay? Haiwezekani. Unasema kwamba eti vishoka, wanasema kwamba mkono tu jamani unatisha. Wanasema wanaume weusi tuna pepo yetu, hatuna show mbovu, tunajijua si eh. Wanasema haya sasa jamani, wacha wale bata. Wanasema kama huyu jamaa anaonekana ni mweusi hatari, huo mkono tu kwanza ni hatari. Huyu mwamba anaonekana ni niga wa kutosha, mweusi hatari. Wanasema kwamba Black Lives Matter, unadhani kwa nini ubaguzi wa rangi umetawala sana Amerika? Eh? Unadhani kwa nini ubaguzi wa rangi kwa watu weusi umetawala sana Amerika? Wanasema kwamba kapata mpingo wake wa nguvu, maskini wa Mungu. HARMONIZE yuko biza na Kajala, unamletea habari za Briana. Wapi na wapi? Jeshi aisha move on, hana habari naye tena. Briana anapambana tu na yeye huko. Kila mtu amesha move on. Na inavyosemekana Briana ndo alimwacha mshikaji. Lakini HARMONIZE akabidi amtime kwa wananchi, akaandika gazeti lake pale la kutosha, ikaonekana yeye Briana ndo kaachwa. Kumbe Briana aliona, kwa sababu alimpa condition akamwambia kwamba kama unataka kunioa basi twende tukaishi kwetu. Umeona? Sasa HARMONIZE vile vitu vikamshinda na yeye akasema kwamba haiwezekani, yaani mimi niwaache Watanzania wenzangu niende nikaishi kwenu kule na kwa sio poa. Wanasema kwamba pumbafu nimecheka, njoo ulipe mbavu zangu. Wanasema kwamba do I say, Briana akapata cheusi mwenzie, yaani ni kiru, ni kiru, kiru. Mambo ni moto, mambo ni hatari sana. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe sijui na mwani gani? Weka comment yako hapo chini sisi tutakutana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kupeana updates nyingi nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry. Kazi yangu mimi ni kusogezea updates zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Wewe sijui na maoni gani hapo, weka comment yako chini na sisi tutapita nayo. Ciao.